Pongoly Business, Smart Business Tips.
Jinsi ya kupata wateja wa kudumu katika saluni ya kike au saluni ya wanawake. Suala la kwanza ni kujenga uhusiano wa kweli kati yako wewe na mteja wako. Hakikisha kwamba unawasikiliza wateja wanahitaji nini. Lakini pia jenga mawasiliano nao mara kwa mara, wasiliana nao. Hata kama hajapanga leo kusuka, basi mpigie simu kwamba leo niko ofisini ili aweze kuja kufanya huduma. Lakini uwe mnyenyekevu, lakini uwahudumie kwa upendo, usiwe mkali sana. Namba mbili, toa huduma za ubora wa hali ya juu. Shawishi wateja kwa kutoa huduma ambazo za kiwango. Alafu washawishi kwamba huduma inayotoa hii huwezi kupata sehemu nyingine. Fanya kazi kwa bidii. Namba tatu, tumia mitandao ya kijamii kueneza kwamba unafanya huduma hii. Posti video kupitia Instagram, TikTok, WhatsApp ya kazi ambazo unazifanya kila siku ili kuwavutia wateja wengine wapya kufika ofisini kwako. Namba nne, toa promotion au punguzo la bei. Toa ofa maalum kwa wateja wa kwanza au kwa wale wanaokuletea wateja wapya. Toa angalau asilimia fulani pale mtu anapomleta rafiki yake. Hii itakusaidia kupata wateja wapya. Namba tano, pangilia miadi kwa ufanisi. Wapangilie watu kwa ratiba. Waambie mtu fulani wewe nitakuhudumia saa 5 mpaka saa 6. Mwingine mpe ahadi kwamba utakuja saa 8 nitakuhudumia mpaka saa 9. Kusiwepo na watu wa kukaa ofisini muda mrefu wakisubiri kuhudumiwa. Kwa sababu hivyo itawafanya wengine wachoke, watafute sehemu nyingine ya kupata huduma. Kwa hiyo miadi yako iwe na ufanisi, iwe na mipangilio, ili mtu asione kwamba anakaa sana muda mrefu bila kupata huduma. Omba maoni kutoka kwa watu mbalimbali au wale ambao unawahudumia wateja wako. Wape wakupe feedback ya kile wanachokipata. Je, wanaridhika? Je, watu wanaisemeaje huduma unazotoa wewe? Waulize, unataka kujua ambacho unakifanya kiko sawa ili iweze kuwajenga wao kwa kupata huduma kwako. Namba saba, tengeneza program ya wateja wa kudumu. Maana yake nini? Toa kadi za uaminifu au kwa wateja wako wa mara kwa mara. Wape ofa fulani kwamba leo nitakusuka, umeshasuka mara 5. Leo nitakufanyia makeup bure. Leo nitakutengeneza kucha bure. Zile ofa unazotoa zitamfanya mteja adumu kwako kwa muda mrefu bila kubadilisha. Lakini hakikisha kwamba unamsikiliza sana mteja. Leo kama hana kiasi kinachotosha, basi mwambie basi utani refund. Leo fanya hivi, kesho utanipa. Namba 8, hudumia wateja kwa uangalifu zaidi. Manake nini? Wakumbuke matukio yao maalum. Kwa mfano kama kumbukumbu za tarehe zao za kuzaliwa au matukio maalum ya familia zao. Wakumbushe siku hiyo kwamba hongera bana, leo kuna kitu kimoja hivi, umezaliwa leo, fanya hivi. Watumie ujumbe kule kuwashawishi shawishi kwamba unawajali, wao watakumbuka kwamba fulani amenikumbuka, basi ngoja niende saloni. Lakini watumie ujumbe wa pongezi, hongera kwa hichi na hichi. Shiriki kwenye matukio yao. Shiriki kwenye matukio yao, wao wataona kabisa kwamba unawajali. Kumbe na unatengeneza njia ya kufanya biashara. Namba 9, panua huduma zako. Manake nini? Jiongeze. Kama ulianza kusuka tu, basi ongeza huduma nyingine mpya kama vile manicure, pedicure, massage na huduma zingine ambazo zinawavutia wateja. Hata kama zile ambazo nilikuambia kwamba ongeza mahitaji mengine kama kuuza hata losheni hapo hapo kwenye saluni, kuuza nani tunasema ni wigi pale pale, itawafanya wateja wasiteseke sana kwenda kutafuta mahitaji machache machache ambayo wanaweza kupata pale saluni. Usigeuze saluni kuwa duka, lakini ifanye pia kwamba kupatikana na baadhi ya vitu ambavyo wateja watapunguza ruti za kutembea. Namba 10, jiendeleze kimafunzo au jifunze mambo mapya mapya. Fuatilia mitandao ya kijamii au fuatilia mitindo mipya ya nywele pamoja na makeup. Jiunge kwenye mafunzo ya washa za taaluma kuhusiana na masuala ya saluni. Hii itakujenga wewe kuonekana mpya kila siku kwa wateja wako. Wasikuulize kwamba unafahamu kusuka namna hii. Huwa akikuambia aha, hiyo naifahamu. Lakini pia sio mbaya pia wateja wakikuelekeza, wakuambia bwana, nyie kuna mitindo mipya mmeiona huko nani mitandaoni, hebu nielekezeni.
Wakikuelekeza wewe ni rahisi kuifanyia kazi na kuwasaidia. Kwa sababu mwingine anaweza kusema kama mimi nataka nisukwe namna hii kama aliposuka huyu dada, basi wewe utafuta muda ujifunze, yani ujitume, kwa sababu saloni na mitindo mipya ni kitu ambacho ni sambamba. Hivyo endelea kutufuatilia kupitia Pongoly Business Channel nao utaendelea.